Chief Sylvester Redi, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Morogoro mjini. Ni kweli kuna tukio lililotokea juzi la viongozi wetu kukinzana wakiwa ndani ya kikao na zitokea rabsha za hapa na pale, hali iliyopelekea baadhi yao kupelekana kituo cha polisi. Sisi kama chama wilaya, muda si mrefu uliopita tulikuwa na kikao cha kamati ya siasa. Kwa mujibu wa taratibu zetu, chama tunaongozwa na kanuni za uongozi na maadili linapotokea jambo ambalo si la kawaida. Kwa hiyo tayari vikao vyetu vya chama tumeshakutana na yapo maelekezo ambayo yametolewa ndani ya vikao. Kwa hiyo taratibu zinazoendelea mpaka sasa ni taratibu za kichama kupitia vikao vyetu. Baada ya kumaliza mchakato mzima, ndipo sasa chama tutatoa taarifa rasmi kwa kile ambacho kilitokea. Kwa sasa bado liko katika hatua za kuchunguza nani alianzisha fujo na ilikuwaje na nani aliumia na yote kwa pamoja, na sababu ni nini na chanzo ni nini. Yote haya yanafanyika kwa kutumia taratibu, katiba na kanuni zetu za Chama cha Mapinduzi.
Sheria ya madiwani, ukisema sheria ya madiwani, kwanza wamepigana nje ya halmashauri, pamoja na kwamba wako ndani ya halmashauri, wamepigana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana wote ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndio maana naona nasisitiza sana upande wa Chama cha Mapinduzi. Wale ni watoto wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi lazima kichukue hatua, na ninarudia tena, isiwe kwa uwanja wa taifa tu, ni kwamba angalau watu kwanza wajue miko ya kazi zao wanazofanya. Hawa wameacha miko ya kazi zao wanazofanya, wamekwenda kufanya kitendo ambacho ni cha aibu. Na inawezekana umefanya bila kujua, lakini kwa kiongozi unatakiwa ujue miko yako ya utendaji kazi yote. Ndio maana Chama cha Mapinduzi najua kitafanya lolote ambalo sisi kama viongozi wake tutajua baadaye. Na nimesema kwa sasa tunaangalia afya ya mheshimiwa diwani. Sasa nini kimesababisha? Nimesema kwanza kuna kesi ambako iko polisi, ambao ndio wanajua sheria, wanajua kuchunguza. Si kazi yangu kusema kimesababishwa na nini. Ninachokiangalia diwani wangu aweze kupona ili arudi afanye kazi na sisi. Hicho ndo tunachokumwombea kikubwa. Maana ukiangalia lile shavu limevimba, hatuna uhakika. Na bahati nzuri vimepimwa, vimeshachukuliwa na wanasema tutapata majibu ili tuone kwanza yuko salama. Hilo ndo tunaliangalia. Lakini kimesababishwa na nini? Chama changu pamoja na huko polisi walikoenda.